Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Kwa nini unafikiri nini kiliwafanya hawa maprotestants kupingana na Katoliki na kujiondoa katika imani hiyo?
Hapo sasa siwezi elewa.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Karibuni sana katika channel yenu pendwa. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo. Siku ya leo nimetembelea sehemu inajulikana kama Mai Mahiu katika kaunti ya Nakuru, na siku ya leo nimekuja hapa kwa sababu kuna jengo moja ambalo liko hapa linajulikana kama msikiti, lakini sio msikiti kama tunavyojua misikiti, isipokuwa ni kanisa, na ni kanisa Katoliki. Hasa leo tunataka tujiulize ni kwa nini, ama tuulize wenyeji kwa nini wanaita jengo hili msikiti ili hali ni kanisa, na tujue ni ibada gani ambayo hufanyika hapa ikafanya watu kusema huu ni msikiti, au jina hili la msikiti lilianzia wapi na ilikuwaje mpaka watu wenyeji wa hapa wakawa wanadai kwamba huu ni msikiti ili hali ni kanisa Katoliki, tena ni kanisa Katoliki. Mpenzi mtazamaji, tuandamane pamoja ili tuweze kujifunza mawili matatu kuhusiana na jengo hili na tuweze kusikiliza wenyeji wanasemaje, kwa nini wanaita kanisa msikiti. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, kama nilivyokwisha kuelezeni, tumefika katika sehemu husika na tumempata dada mmoja hapa. Itakuwa ni vizuri kwa sababu yeye ni mwenyeji, kwanza tufahamiane, kisha baadaye atatueleza yani mengi kuhusu maeneo haya. Dada, mimi naitwa Ramadhan, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Pia nawe.
Tungependa tujue pia jina lako, alafu utukaribishe katika sehemu hii.
Mimi ni Jacinta Njeri. Yes. Nimewakaribisha hapa kwetu Mai Mahiu, Nakuru County.
Ndio.
Mko karibu sana hapa kwetu leo.
Asante.
Sasa hii eneo ya mna Mai Mahiu, hii kanisa vile unaiona hivi, kata kama ni ndogo hivi, ilijengwa na Prisoners of War 1942 kuanzia Mai Mahiu hadi Rironi na mikono. Nyakati hizo walikuwa na machini, watengeneza na mikono. Sasa wengi wao sana walikufia huku kuteseka hivi, ndio katengeneza kama ndogo hivi yao ya kujiombea. But hata sio ndogo hivyo, huwa watu wanakuja kuomba huku. Hata kama wakija wengi wanakuja watu kujiombea huku wakiwa wengi hivyo, kwa sababu hata kama ndogo hivi, hiyo nyakati hizo ilikuwa sehemu zao ilikuwa imejengwa ya Kaiava.
Ndio.
But sasa hizi siku hizi kaibwa mageti, madirisha, sa kataja Msamaria mwema akatutengenezea hii wall. Ya nyakati hizo ilikuwa ya Kaiava.
Okay.
Sasa ukiona huku ndani hivi watu waliiba madirisha, wakaiba kengele, wakaiba ile watu waliiba. Sasa hiyo tu alitujengea hapa ndio alikuja akatutengenezea hizo madirisha. Msamaria mwema, tukasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Alijitolea tu kujitolea. Juu hatukuweza kumlipa, tungemlipa na nini sisi hatukuwa na kitu chochote kumlipia hapa. Akatuambia tutengenezee hizo dirisha na mageti. Mmoja wao mimi sikuwa nyakati aliniandika mimi hapa kufanya kazi ya kulimia maua kitu hivyo.
Kwa hivyo hili kanisa ni kanisa Katoliki, lakini ukiuliza watu nje ama ukipita unasikia watu wanasema nishushe hapo kwenye msikiti.
Ni kanisa Katoliki. Kwenye msikiti wanasemanga ni mosque. Juu mosque zamani haikuwa na viti, walikuja kuwa viti juzi.
Ndio.
Sasa ukiambia mtu mosque anakuambia mosque ni hapa. Unamwambia hapana, mosque kubwa iko Mai Mahiu, haiko hapa. Basi anachukua nauli anaenda kule.
Okay.
But hata Waislamu wanakuja kuabudu lakini hawaabudu hapa, wao Kule nje ndio wanaswali kule nje.
Kwa hivyo Waislamu pia hutembea huku, wanakuja wanaswali nje.
Nje wanaswali nje wakija hapa. Sio lazima uingie huku ndani. Wanaswali huko nje.
Kwa hivyo wao huja wakidhani ni msikiti.
Kuna mwingine hata anaweza kuja tu kama ni mfanyakazi anaona tu gari yangu nimesimama pale, anakuja tu anasema siingii kanisani but nataka ile masaa imefikia barabarani naingia hapo na swali naenda zangu.
Kwa hivyo wao muda wa kuswali ukifika wanaingia tu kwenye eneo la msikiti, la kanisa, wanaswali nje nje.
Kanisa nje ya kanisa. Nje ya kanisa wanaswali huko nje. Watu wanaenda safari zao.
Ndio.
Yes.
Aha, sasa nimekuelewa. Kwa hivyo wewe ni Mkatoliki?
Mimi ni Mkatoliki. Kabisa, wazazi wangu ndo Katoliki, nimezaliwa kama Mkatoliki, sababu hata nikiwa hapa ni Mkatoliki.
Ndio. Mimi ni Muislamu. Kabla tujaingia kanisani, na mimi nikuulize kitu. Hivi una marafiki Waislamu?
Wapita tu njia wale pengine madereva, sana sana ni madereva, mwenye ameharibia gari hapo, mwenye amekuja kuomba sana ndio tunaongea ongea nao tu. Ananiambia mimi ni Muislamu nini, namwambia hata kama sio kanisa usiingie, swali pale nje. Huyo Mungu yule mmoja tu, sote tunaona kama ni makanisa imetuunganisha, lakini tukienda kwa kiroho Mungu ni yule ule tu. Anasema sawa, anaswali, anaenda zake.
Ina maana wewe hujui chochote kuhusu Uislamu?
Sijui. Sijui chochote.
Hujawahi kuuliza mtu?
Sijawahi hata wenyewe nikiuliza tu wananiambia niingie kwao ni swali lao watanieleza zaidi. Sasa namwambia
Sawa sawa, asante sana. Tungependa tukaribishe ndani alafu tujifunze mengi kuhusiana na jengo hili.
Karibuni. Haya, mko karibu sana. Nimesema karibuni hapa kanisani kwetu ya Catholic.
Ndio.
Mkiwa Waislamu nimesema mko karibu kwetu. Na asante sana kwa kututembelea sisi kama Wakristo. Unajua watu wengi wanasemaga eti kanisa haingii Katoliki, haingii Waislamu. Sasa nimeshangaa, nimewaona nyinyi ni Waislamu. Ndio sababu nimesema karibu kwetu.
Umeona Muislamu wa kwanza kuingia ndani sasa. Ehe.
Sijaiona. Wewe ufika pale nje, mtu akisikia ni kanisa ni Katoliki, wanaogopa kuingia.
Wanaogopa kuingia.
Sasa nimewaambia nyinyi karibuni, ndio wafuate ni mimi tangu nikuwe hapa, nyinyi ndio wa kwanza kuona Waislamu kama wamekaribia hii eneo la Katoliki, la kanisa Katoliki, naingia huku.
Ehe. Naam. Ndio. Naam. Okay. Hebu tupe utaratibu, watu wakiingia hapa wanatakiwa kufanya nini, nini hawafai kufanya? Naona kuna viti vinne.
Hivi viti vinne vilivyo hivyo navyoviona hivi ni vya watu 12.
Naam. Naam. Mhm.
Na hata wakizidi huwa hatufukuzangi mtu. Huwa mnapiga magoti, mnaabudu Mungu, mnaenda zenu.
Ndio. Ndio.
Ili eneo hata kama ndogo hivi, huwa watu wanakuja kufanya mpaka harusi huku.
Mpaka maharusi yanafanyika.
Mpaka harusi inafanyika hapa, hapa hapa tu.
Naam. Naam.
Sasa hata kama mkiwa watu kama wengi, mnaweka viti zenu mpaka kule.
Ndio.
Mnafanya ibada, sherehe, mnatoka mnaenda.
Kwa hivyo pia mnaingia na viatu, hakuna kuvua viatu nje kama msikiti.
Hapana, huko tuvuange viatu. Lakini wakija wao wenyewe hawa Waitaliano wanavuanga viatu.
Waitaliano.
Wanavua viatu. Huwa hawaingii na viatu, wanaviacha pale nje.
Lakini nyinyi wa Afrika?
Sisi sasa Wakristo hatuvui, tunaingia.
Kwani wale Waitaliano si ni Wakristo?
Sasa hapo tuwezi elewa sasa, nadhani kama ni imani ya mtu hiyo.
Alafu wale Waitaliano ndio wenye kuasisi imani hii.
Sijaelewa.
Wale ndio wenye kuileta kabisa.
Yes.
Kwa hivyo nyinyi mliopokea bado hawajawafundisha nyinyi kuvua viatu.
Yes. Kuvua viatu. Sasa mimi sijui, basi kuna wao wengine wanakuja kuabudu hapa, huwa wanavua viatu.
Naam. Ndio.
Na kanisa yao ni kama sasa niseme ni kama wamevaa vile mmevaa tu, lakini ile mavazi yao wamevaa ina rangi tofauti tofauti. Huo uvunga kitambaa cha red, yellow, kichwa nini nini.
Wakorino.
Ni kama Wakorino lakini sio Wakorino, vao viatu ambao wanaviachilia vinaanguka hapa mgongoni.
Okay. Aha.
Lakini but sasa wao wanavua viatu pale pale mlangoni, wanaziacha hapo, wanaingia.
Okay.
Wanafanya ibada yao, wanatoka wanaenda.
Sawa sawa. Kwa hivyo sasa ningependa kujua wakati ama tuseme kama siku ya Jumapili watu wanahudhuria ibada kama kawaida katika makanisa vile wanavyofanya, au eneo hili limebaki tu anayejisikia kuingia anaingia?
Yes. Yes. Sasa hapa kama ni Jumapili huwa watu wanakuja kujiombea tu. Vile nyinyi mmeingia, hata kama si kuomba, wanakuja kuingia kuomba, mtu anatoka enda zake.
Okay.
Sio kila Sunday. Una safari moja kwa mwezi unapata kuna ibada hapa. Au safari moja kwa wiki unapata kuna Sunday moja kuna misa, kuna nini, mtu anakuja tu na father anaingia, tunafanya ibada na wao hapa. Lakini siku zingine Wewe unakuja unaingia, unafanya ibada yako, unatoka unaenda zako.
Naam.
Hatuzuii mtu yoyote sababu nimekwambia hata siwezi wazuia juu mko hapa.
Ndio. Ndio.
Hapana.
Kwa hivyo hata nikitaka kuswali humu ndani pia naruhusiwa kuswali.
Kanisa ni ya kila mtu. Utaswali, nimekuruhusu utaswali.
Ehe.
Sasa unajua mimi sio mimi mkata kauri. Aliyo juu ndiye ameweka kauri. Sasa mimi nikisema siku usifanye itakuwa nimekosea.
Mm. Okay. Sasa vile wewe umekuwa ukishiriki sana hapa, unafanya kazi hapa na hujawahi kwenda msikitini, msikiti hasa. Maana wewe uko kanisani, isipokuwa unasema ni msikiti kanisa. Msikiti wa Waislamu hujawahi kuingia.
Sijawahi kuingia.
Unajua Waislamu wakiingia msikitini huwa wanavua viatu kwa sababu huwa tumeweka carpet na vile vile tunaamini kwamba viatu huwa vinakanyaga vitu vingi. Inaweza kuwa umetoka msalani ama chooni kule, viatu vinakuwa na najis, uchafu. Ehe, ama kwenye umepita pita umekanyaga vitu ambavyo ni uchafu. Unajua siku hizi kuna masewage yanapita, umekanyaga. Sasa Waislamu wakienda msikitini huwa wanatawadha, kuosha mikono, wanaosha nyuso zao, miguu. Sasa nyinyi katika eneo hili naona mnaingia na viatu, isipokuwa wale Waitaliano wa mababa wa imani wanasema wakija wanavua viatu.
Yes. Oh, uvua viatu.
Nyinyi mko na maji ya aina yote huku, labda sababu ya kudumisha usafi?
Tuna maji hapa nje ya tap yetu hapa.
Mm. Ndio.
Hata wakati wa corona kulikuwa na maji yetu. Kuna maji yetu, tukosa maji. Huku nje kuna maji, hapa kuna maji, pale kwa sisi kuna maji, hatukosi maji hapa.
Naam. Naam. Sawa sawa. Vizuri sana.
Karibu.
Kwa hivyo naona mimi hata wakati ukifika nitatawadha alafu nitasali. Shida ni moja sasa. Hebu tueleze kuhusu hawa, tunaona yule ni nani, huyu ni nani?
Sasa Kikatoliki, huyu tunasema huyu ni Yesu, yule ni Maria.
Mm. Mm. Okay.
Kikatoliki sasa.
Yule ni Yesu.
Huyu ni Maria. Na hizi ni zile rosari zetu za kuswali.
Mm. Ehe. Hebu usogee utuonyeshe vizuri. Mm.
Hizi ni rosari zetu
Za kusali.
za kuswali hizi.
Mm. Ndio.
Ndio zetu za kuswali hivi.
Mm.
Kwa hivyo hata hizi sio sisi tumeweka, na watu wanakuja wanaswali, wanadonate, wanaziacha hapa. But sasa zikiwekwa watu wanaziiba.
Naam. Aha, kumbe pia kuna wezi wanaingia humu ndani.
Wanaingia humu ndani wanaziiba.
Mm. Okay.
Na sio hizi ni mtu adonate kama Mkatoliki anazileta za akaleta.
Sasa Sasa huyu ndio Yesu. Huyu ndio unaamini huyu ndio Yesu.
Unajua sasa aliyemleta ameleta kama choro ya Yesu.
Mm.
Lakini sasa mimi kwangu mimi nikiomba, siombi kama nimeangalia huyu, hapana.
Okay. Mm. Mm. Unaangalia wapi?
Si Mwenyezi Mungu. Sasa mimi sitasema ati niangalie huyu ndio Mungu wangu, hapana.
Okay. Sasa na huyu ni Mariamu. Sasa mi nikiangalia katika kama ni picha kama unavyosema, Mariamu naona amevaa vizuri mpaka akona mtandio, akona nguo imeteremka vizuri mpaka chini. Nikimwangalia hivi naona kama vile Muislamu. Sasa wewe unaonaje mavazi haya unayapata katika dini gani wewe ukitembea tembea hivi?
Hizi kwa hizi mavazi
Ni watu gani huvaa namna hii?
wapo kama Waislamu, Wakorino wenye nimekwambia watu wanavaa, sijui ni kanisa gani wanavaa.
Aha. Mhm. Mm.
But hata sasa wale waumini kama mapasta, mafadha huvaa hivyo.
Mm. Na mafadha pia wanavaa kama Yesu.
Father huvaa anafaa hivyo. Imefunga chini, imeshuka chini
Yesu anavaa kanzu. Ndio.
na mtandio zake, lakini hana mtandio, analo mpaka la begani, anafanya ibada.
Ndio. Okay.
Yes.
Hebu nikumbushe jina tena.
Naitwa Jacinta Njeri.
Jacinta.
Yes.
Jacinta, hebu niulize swali kuhusu Waislamu kwa sababu unasema huna rafiki Muislamu na labda ungependa
Sina hata mmoja, na ningetaka uniambie sasa, nikuulize moja tu, niulize moja tu.
Naam.
Nikuulizeje?
Mm.
Nikae?
Nikaa keti.
Asante.
Sasa unaniomba ruhusa wakati ni kwenu?
Yesu unajua sasa lazima nikuombe.
Mm.
Sasa tuko hapa tumekuwa kama marafiki hata kama tuko kanisani.
Ah, sawa sawa. Aha.
Nikuulizeje?
Naam.
Kwa Waislamu huwa nasikiaga ukiingia huko mwenye mtu unavua viatu.
Mm. Naam.
Una swali.
Mm.
Na tena ya kwanza huwa wanawake, hicho ndio nachojua tu, hawaruhusu kuingia pale kanisani kabisa, wao uko kule nje.
Mm. Mm.
Ni sababu gani?
Msikitini hatukatazi wanawake kuingia msikitini kufanya ibada. Wanaruhusiwa kabisa, isipokuwa sisi huwa hatuchanganyikani kwamba unaona kwenye viti kama hivi kanisani anaketi James, Mariam, John, yani mwanamke, mwanamume, wote wanashikana kama mimi na wewe, Jacinta Ramadhani, wote wanakaa sehemu moja wamebanana.
Wangoi?
Katika msikiti watu kai namna hiyo, kwa sababu tunaheshimu sana kina mama na vile vile tunajiheshimu hasa katika ibada, kwa sababu unajua unapochanganya watu, hata physics, somo la fizikia tunaambiwa positive na negative zikishikana lazima current inapita, au sio?
Kwa nini? Ni ukweli.
Mimi na wewe tukikaa pamoja tubanane hivi sana, huoni baadaye italeta shida kimaumbile.
Kwa mambule. Ai, sijaijua. But mbona sisi tunashikana hatujai? Mimi kwangu mimi sijai.
Sasa alafu hapa kwa mfano kuna toilets ama choo. Ukienda, mimi nimezoea kuona kuna kimoja kimeandikwa ladies na kingine kimeandikwa gents, wanaume na wanawake.
Yeah. Yeah.
Kwa nini msitumie choo kimoja?
Kwa sasa kanisani hatuwezi kutumia ile choo moja na wazee, hakubaliki.
Kwa nini? Kwa nini haikubaliki?
Sasa mimi sijui je nilipata hivyo.
Sasa huwa ni nidhamu, kwa sababu wanawake na wana mambo yao ambao ni aibu zao ambazo sisi hatutaki kujua, na vile vile sababu ya kuondoa fitna. Wanaume wameumbwa kupenda wanawake na kutamani, na vile vile wanawake pia wanatamani wanaume. Mnapokwenda katika mbele za Mwenyezi Mungu, haitakii kuwa mmeweka tamaa zenu mbele za kimwili.
Hapana.
Ukienda pale, umeenda kwa ajili ya kufanya ibada, unasimama mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tukishikana hivi, utakuwa unamtengenezea ibilisi mandhari ya kukushawishi wewe kuanza kumtongoza yule ama kumtamani, au na sio mkeo, sio halali yako. Unaona? Lakini kama ingekuwa ni mke na mume kuketi pamoja haina shida, lakini msikitini wanawake kando, wanaume kando. Naona hapa kuna Biblia ndani, sijui kama huwa mnasoma.
Yeah, lakini hizo kuna Biblia mbili hapo. Moja ni ya
Ama ni ya Kiitaliano?
zote ni za juzi. Sasa zamani ziliibiwa zote.
Ni lugha ya Kiswahili ama Kiingereza?
Kiingereza, zote ni za Kiingereza.
Kiingereza. Unajua kusoma Kiingereza? Aya, mimi nitakusomea kwenye lugha ya Kiswahili, na kwa sababu sisi nimekueleza wanawake si kwamba tunawadharau, wanaheshimika na huwa wanaruhusiwa. Lakini pia katika Biblia yenu kuna maandiko yanasema wanaume kando, wanawake kando. Sijui kama mwahi kuyaona.
Hebu nisomee nisikie.
Ngoja nikupe, kwa sababu mimi Biblia sijaibeba, lakini niko nayo hapa kwenye simu. Ngoja nitakupatia ujisomee mwenyewe.
Hapana, nataka unisomee tu nisikilize tu, usinisomee.
Nikisoma mwenyewe utasema mimi nimetengeneza.
Mimi nataka usome. Nisikie.
Aya, sawa. Zakaria 12:12 nasema, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia, yani waliobaki wote wengine, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Peke yao.
Kwa hivyo mnapokuja kuomboleza, kuabudu ama kukusanyika, inatakiwa wanaume majamaa peke yao na wake zao peke yao.
Kando? Kando peke yao.
Kwa sababu alafu naona kanisani kidogo wanavunja utaratibu huu. Unakuta kuna nyimbo wanaimba pamoja, wamama na wababa wanashikana mikono. Kwa mfano kuna wimbo mmoja najua unaufahamu vizuri sana, Geithia Modo.
Mwene ni omwendete, oe moko na iguru.
Sasa hiyo unamsalimia mwenzako alafu namwambia nini?
Hivi. Unasunguka.
Naona kabla hebu Geithia Modo, manake yani salimia jirani yako umwambie nakupenda.
Omwene ni omwendete, oe moko na iguru. Mwambie nakupenda. Na uchukue miguu juu, mikono juu.
Mkiwa mmeshikana. Kwa hivyo mimi Ramadhani na Jacinta tunasalimiana,
Tunainua.
tunaambiana nini? Omwere.
Nakupenda.
Kwa hivyo mimi naye tukisalimiana tunaambiana, alafu tunafanya nini?
Tumependana. Na mikono juu.
Tukiwa tumeshikana tunazunguka, si ndio? Hapo huoni baadaye mimi Ramadhani nitaanza kusikia
Mtetemeko.
maluelue, eh?
Sijui sasa. Sijui kama kunao kama sasa unajua sasa hicho kitu unakuwa rohoni kwa mtu. Sasa huwezi jua watu hawafanani. Sasa huwezi jua kama mimi Jacinta kisha Ramadhani tusunguke hivyo nitafeel sijui.
Wewe huwezi kufeel.
Na mimi Ramadhani labda naweza kufeel.
Sasa ni sio sasa ni kwamba ile roho iko ndani wewe sasa wewe sijua wewe upoje.
Roho ni yule yule, mwili na damu ni zile zile.
Eh?
Naam. Sasa sisi ukiingia msikitini, na nakaribisha sana msikitini uweze kuuliza maswali mengi.
Eh?
Msikitini sisi huwa kawaida hakuna viti, ila unaweza pata viti viwili vitatu kwa ajili ya watu ambao wako na matatizo, huenda labda hawezi kuketi chini, anaumwa na mgongo, ameumia katika viungo vyake, hawezi kufanya ibada akiwa ameketi kwenye mkeka.
Amekaa chini. Eh.
Huyo anaruhusiwa kukalia kiti.
Oh.
Lakini kawaida kwa mtu na afya zake huwa tunatumia mkeka ama zulia chini, kwa sababu Waislamu huwa tunasujudu.
Mkeka kwa chini.
Unajua maana ya kusujudu? Kusujudu maana yake ni kuweka paji la uso chini. Kusoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amesema tusujudu, tufanye ibada na tusujudu. Sijui kama umewahi kusikia hata Qur'ani ikisomwa pahali. Huna rafiki Muislamu, hujai kwenda msikitini. Sasa wewe hata Qur'ani hujai kuona, si ndio?
Sijai. Huwa tu ni kuona tu, unaona tu akipita tu tunaongea vile tunaongea tu, hii na biashara inaisha hivyo.
Biashara inaishia hapo.
Sijawahi. Hata kutembea, si tembea.
Naam.
Na si tembea.
Mimi nakukaribisha kwanza msikitini. Uko tayari kutembea?
Nitatembea lakini sio leo.
Sio leo, lakini uniahidi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia utakuja.
Sasa hapo siwezi sema nitakuja lini, lakini
Mbona sisi tumekuja kwenu, hutaki kuja kwetu?
sasa mambo mengine Mwenyezi Mungu akikubali nitakuja tu. Sasa shida moja ni hii. Nitakuja vile nyinyi mmekuja ama nitakuja hivyo mimi nilivyo hivyo. Mavazi yangu sasa unajua ya kanisani ndio haya, hata kama sio hivyo siwezi kuvaa kanisani, mavazi yangu kanisani ndio haya. Lakini wewe nimeona umevaa mpaka pale chini.
Mimi nimevaa kama Yesu.
Si ndio nasema sasa nikikuja kule kwenu nitakubali niingie hivyo?
Tutakuruhusu uje hivyo, lakini ukija pia tunaweza tukakupa mtandio ukajitanda, kwa sababu si nimekuambia mwanamke anatakiwa ajistiri, na ndivyo maandiko yenu yanasema. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 33 aya 59, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie wake zake na binti zake na wanawake wa Kiislamu wajiteremshie uzuri shongi zao, yani nguo zao, wajistiri, na kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, hawataudhiwa na watu. Na ukirudi katika Biblia, ukisoma katika Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 9, anasema wanawake na wavae mavazi ya kujistiri, sio kwa kusuka nywele wala manguo ya thamani, bali kwa adabu nzuri. Kwa hivyo sisi tunasema uchi wa mwanamke ni mwili mzima, isipokuwa uso wake na mikono.
Sababu mnafunganga, anajifunga uso,
Unaona? Hiyo kuna wengine wanafunga kabisa mpaka uso wao, macho tu.
anabaki macho peke yake. Hata mdomo tu.
Sasa kwa sababu yeye anataka tu mumewe tu peke yake amuone, hataki kuonekana na wanaume wengine.
Sasa atamjuaje kama amejifunika?
Mumewe atamjua tu.
Alivyo hivyo hivyo hivyo.
Atamjua tu.
Ni vizuri.
Sasa ukija msikitini, kama hautachukia, tutakupa mavazi mazuri, uingie, usalimie, ujifunze, na pia ukitaka kuwa Muislamu tunakaribisha.
Nitajaribu siku moja.
Tutajaribu sema inshallah.
Nitajaribu siku moja.
Sisi tunasema inshallah, maana yake Mwenyezi Mungu akipenda.
Akipenda. Hata sisi tunasemaga Mwenyezi Mungu akipenda, hiyo kitu nitafanya, lakini hiyo siku ifika si ndio nitajua.
Sasa una swali lingine ungependa kuniuliza
Ya kutoka nini? Ya kanisani, ya Katoliki, ya Waislamu, msikiti.
kuhusu msikiti?
Sina mengi tu. Kile nitakuulizaje? Sisi kama Wakristo kanisani huwa tunatoanga sadaka wakati ukifika. Lakini hii sionagi, hakuna siku nimeona kanisani kutoa sadaka ama nini. Ni kwa nini?
Sasa utaonaje wakati huji msikitini?
Utajuaje?
Sijauliza. Kuna siwezi kosa moja mbili tatu ananiambiaga huko msikiti huwa hatufanyi, huwa hakufanyiki hivi. Na mbona huko mnafanya hivyo? Sababu nimekuuliza, je, umekuja hapa nikuulize wewe sasa.
Sawa, umefanya vizuri kuuliza swali hilo kuhusu kutoa sadaka. Na mimi nitakusomea katika Qur'ani katika sura ya 9 aya ya 60. Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu sadaka, na sio hiyo peke yake, aya ziko nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza na Waislamu, anawaambia kuhusu sadaka. Lakini sikiliza vile Qur'ani inasema katika sura ya 9 aya ya 60. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, wa kupewa sadaka ni mafakiri. Mafakiri ni watu, kwa Kikuyu nasema gia gia, ule maskini zaidi,
Yeah. Yeah. Oh, ule maskini kabisa.
modomokia gia, mafakiri na masikini na wanaozitumikia na wakutiwa nguvu nyoyo zao katika kukomboa watumwa na wenye madeni na katika njia ya Mwenyezi Mungu na wasafiri.
Mutheni fuyo.
Huu ni wajibu uliofaradhiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua na mwenye hekima. Si kama umeelewa. Inasema, narudia tena, wakupewa sadaka ni mafakiri wanaopewa sadaka
Wanaopewa sadaka.
na maskini na wanaozitumikia, yani wale ambao wanashughulikia mambo hayo ya dini, pia wao wanafungu, na wakutiwa nguvu nyoyo zao. Kuna watu ambao ni madhaifu sana, wao wamepata challenge za kimaisha. Mtu alikuwa labda sio Muislamu, amekuwa Muislamu. Kwa mfano wewe unaweza ukaingia katika Uislamu na huko kanisani ulikokuwa walikuwa wamekupatia kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji, lakini ulipobadilisha dini ukawa Muislamu, wamekupokonya mpaka kama ni pasta wanachukua mpaka suti, vitu vyote vya kanisani wanakupokonya, si ni kweli?
Zile vitu zao zote wanachukua. Ni ukweli.
Mpaka nyumba, gari. Kwa hivyo ni ya kanisa, mpaka suti ni ya kanisa.
Si ni ya kanisa? Sasa hapo sijui.
Unaona? Kwa hivyo yule mtu anabaki hana chochote. Kwa hivyo hao ndio wanaotiwa nguvu imani zao, angalau wasije kupata taabu katika kuanzisha imani mpya ya Kiislamu. Lakini sio kwamba wanalipwa wao Waislamu. Watu wengine wao wana fikra ingine, wanatafsiri vibaya kwamba mtu akiwa Muislamu analipwa. Hatulipi mtu kuwa Muislamu. Ila mtu akiwa Muislamu na amepata challenge, ni wajibu wa Waislamu kumsaidia ili asimame vizuri, apate kusoma elimu ya dini.
Oh.
Kwa hivyo sisi tutatoa sadaka zetu kukusimamia wewe kwenda shule usome dini.
Oh.
Umeelewa?
Nimeelewa sasa.
Kama ni kanzu tutakupa sadaka ya kanzu, kama ni mavazi kama haya buibui tutakupa, sababu najua hujui kwenye yanapatikana na mimi nimebeba. Kwa hivyo leo leo ukikubali kuwa Muislamu nakupa buibui. Umenielewa? Hiyo ni miongoni mwa sadaka.
Oh.
Alafu pia tunaambiwa kuna wenye madeni. Kuna watu wanalemewa na madeni, hajui afanye nini, anadaiwa. Waislamu wanaweza kumsaidia kulipa deni Muislamu mwenzao,
Sasa tuseme sasa
na yeye anatakiwa tukishamlipia deni, kama ni kwenye biashara, biashara yake imekaa vizuri, na yeye pia atoe sadaka asaidie mwingine.
Mwingine hivyo hivyo.
Ndiyo, amenielewa hapo?
Oh.
Haya, kuna kundi lingine ambalo ni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Katika njia ya Mwenyezi Mungu kuna watu ambao wanasafiri hapa na pale, wanasaidia maskini hao hao. Kuna watu wengine ambao wanafanya kazi kama yetu hii ya kuzunguka kuwafikishia nyinyi. Sio vibaya pia sisi tukipewa, kama ni petroli, kama ni nimeenda pahali nimekaribishwa lunch, naambiwa wewe umetoka mbali, njoo sasa upate chakula.
Tule.
Hiyo pia ni sadaka. Kwa hivyo na sisi pia ambao tunafanya hii kazi ya dini pia tuna fungu letu.
Oh.
Na mambo ya Mwenyezi Mungu ni mengi sana. Kuna kujenga misikiti pia inatakiwa sadaka itoke. Kuna kujenga madrasa, sadaka pia itoke. Hata barabara katika nchi ya Kiislamu si bado iko katika serikali ya Kiislamu, bado ni sadaka zinafanya kazi hiyo.
Oh.
Kujenga mashule, mahospitali na kila kitu ni sadaka.
Ni sadaka.
Ni sadaka ndio. Na watu wanataka hii sadaka sasa imegawanyika, kuna mafungu, kuna vile tunaita kuna ile inaitwa zaka.
Zaka.
Hiyo nayo ni sadaka, ni katika sadaka.
Sasa kikwetu zaka ni fungu 10 zaka hizo zote tunazo huko.
Fungu, nyinyi mnasema fungu la 10. Hiyo inaingia katika haya mambo nasikia sadaka. Kwa hivyo pia kuna wasafiri. Mtu amesafiri, ametoka mbali, mnamkirimu, ni mgeni. Pia naye mkaribishe kwenu, mumpe chakula na mahitaji yake kama msafiri, huenda ameharibikiwa na safari yake, anasaidiwa ili aweze kuendelea na safari yake.
Safari.
Mtu ametoka mbali, amefika hapa kwenu, hajui mtu yeyote.
Hapana.
Kwa hivyo wewe unatakiwa kwanza umkaribishe. Kama wewe ni mtu ambaye unadai uchaji Mungu, mkaribishe pale, mpe maji ya kunywa, hiyo ni sadaka.
Oh.
Apate lunch, hiyo ni sadaka.
Hiyo ni sadaka.
Alafu aendelee na safari yake. Umenielewa? Alafu tunaambiwa na nani mwingine? Yaani huu ni wajibu uliofaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo kwa Waislamu ni lazima kutoa sadaka.
Oh.
Hakuna watu wanatoa sadaka kama Waislamu. Ukitembelea misikiti mingi na nataka ufanye hiyo search yako, nenda pale msikitini siku ya Ijumaa.
Hapa mema hiyo.
Popote msikiti wowote utakuta hata wasiokuwa Waislamu pale nje wanangoja kupewa sadaka na Waislamu. Na siku hiyo mpaka wanavaa mavazi ya Kiislamu, ila akishapata ile sadaka baadaye anavua.
Anavua ile mavazi.
Hujaona?
Nishaona.
Kwa sababu Waislamu wanatoa sana. Hivi umewahi kuona Waislamu wamekuja hapa ama Wakristo wanakuja kanisani hapa ndo wapewe sadaka? Mtu wa kawaida huko nje anaweza kuja hapa apewe sadaka?
Sijakuelewa. Apewe sadaka. Sijakuelewa. Hebu rudia.
Unaweza kama wewe mtu wa kawaida tu umetoka nje huko, uingie kanisani uambie naomba munipe sadaka zenu, nina matatizo yangu.
Hapana. Hapana.
Hawawezi.
Hapana.
Msikitini kuna watu wanaitisha sadaka. Watoto labda ni wagonjwa, ameshindwa kuwatibia, anaenda kwa Waislamu wenzake anaomba sadaka, anapewa, kwa sababu anaingia katika fungu la hawa waliotajwa hapa.
Oho.
Lakini kanisani hakuna mtu wa nje anaweza kuja hapa aseme nisaidieni na sadaka, si ni kweli?
Hapana, haiwezekani.
Kwa hivyo kati yenu nyinyi na sisi ni akina nani wanatoa sadaka kusaidia maskini sana?
Sasa hapo
Sema kweli.
sijui nisemeje sasa hapo.
Hapo huna la kusema eh?
La kusema hapo.
Sasa huku kwenu sadaka hupatiwa nani?
Sasa huku kwetu sadaka, huwa sadaka zetu zikitolewa hapa, huwa tunazitengenezea huku compound za kanisani hapa. As baby una
Maana naona pia kuna sanduku hapa la sadaka.
la sadaka.
Ila mimi ninavyojua kuna fungu lingine linaenda mpaka kule Roma. Si ni kweli? Sasa wewe unatakiwa usaidie na wale Warumi wenye mali wakusaidie kuinua hali yako, ama wewe mwenyewe utoe sadaka iende kwa Warumi.
Sasa sadaka za hapa ziendangi mbali.
Za hapa ni za hapa hapa tu.
Za hapa hapa tu, tusipeleke wapi ama wapi juu hapa.
Aha, aha.
Sasa nitasemaje hapa? Hapa zimetolewa hapa, huwa tunazihifadhi kutengeneza huku compound yetu. So maua nini, maji nini, huwa haziendi mbali.
Ndiyo.
Hata kama ni ndogo aje, tumeua tunazimidimi tuzilipe hivyo hivyo tu.
Sio vibaya, ni vizuri kabisa, ni vizuri. Isipokuwa hata katika Uislamu sadaka zingine pia zinatumika kulipa wafanyakazi wanaochunga msikiti, wanaofanya usafi, kuna security, kuna stima, wanasema umeme, bili za maji, zote zinalipwa kupitia ile sadaka.
Usafi. Ile sadaka.
Kwa hivyo hamfanyi makosa. Kosa moja tu labda mnafanya, hamtaki kusujudu kama Waislamu. Waislamu wakienda msikitini wanasujudu, wanaweka nyuso zao chini kama Yesu.
Sasa sana sisi kwetu, sasa niseme kama mimi sasa sitainama hivi, but nikiingia pale mlangoni nitapiga magoti hapa na niname pale na nipige magoti pale nikiswali.
Huwa mna, hebu tuonyeshe kwa mfano, tunataka tuone mfano wenu.
Sawa, sawa. Kwa mfano mimi nimetoka,
Kwa mfano sasa umekuja kufanya ibada yako.
nimekuja sasa, nimeingia hapa, simekuja kanisani. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Wakati unafanya hivyo, unasema hausujudii yeyote hapa katika hawa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hawa nao Kulingana na imani yako, wanasaidia nini kuwepo katika nyumba ya ibada?
Ni swali ngumu
Swali ngumu sana. Swali ngumu.
Sasa hiyo siwezi jibu.
Huwezi jibu.
Hapana.
Haya. Sasa sijui, yani huyu kwa lugha ya Kiswahili unaweza sema ni nini? Huyu ni Mariamu.
Mariamu.
Huyu ni Mariamu.
Mariamu.
Ndiye huyu.
Huwa tusemaga kanisani ndio huyo na yule ni Yesu.
Haya, ukienda Nairobi kuna Yesu mwingine kama huyu. Kwa hivyo Yesu ni wangapi?
Mimi najua ule mmoja tu, sijui wawili.
Huyo mmoja yuko wapi?
Hajulikani alipo.
Na huyu naye ni nani?
Sasa hiyo tu ni kama sasa nitasemaje sasa?
Ama nikusaidie kusema.
Nisaidie.
Sisi tunavyojua na kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni sanamu.
Ni sanamu.
Au si sanamu?
Ni sanamu. Endelea.
Sasa katika msikiti huwezi kupata sanamu, tumekatazwa kutengeneza sanamu. Maana inasemekana ikifika siku ya kiyama, siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu atawaambia wale wanaotengeneza sanamu wazipe uhai. Sijui kama tutaweza.
Wazipa zile uhai.
Haya, tuachane na hayo. Amri 10 za Mwenyezi Mungu unazijua?
Nazijua.
Ya kwanza
Nazijua lakini si useme.
huwezi kusema.
Hapana, nazijua.
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Ya pili, kuna Wakatoliki mbadilisha kwenye catechism, meibadilisha nyinyi. Ya pili inasema ukisoma katika 20 kuanzia 1, 2, 3 kushuka, inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano chochote kilichoko juu mbinguni au hapa chini duniani au majini.
Usiabudu sana.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Hasa aliyeitengeneza hii sanamu ameenda kinyume na Biblia au yuko sawa?
Sasa sijui kama ako sawa au ameenda kinyume hapo, siwezi jua.
Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunakaribisha sana msikitini uwe Muislamu, kwa sababu vitabu vyote vinasema Uislamu ndio dini ya haki. Na nashukuru pia umeniuliza maswali. Kwa hivyo tunachukua fursa hiyo pia kukaribisha na tunafurahi, na kama hatujakujibu utatuambia, kama tumekujibu umeridhika pia utasema.
Haya, nimesema sana. Na niulize.
Uliza swali aina yoyote,
Nimesahau je, nilikuwa nataka kukuuliza.
utakumbuka tu, utakumbuka. Kwa hivyo kuna maandishi mengi huku ambayo ni ya Kilatini. Sijui Kilatini mimi, isipokuwa kama akipatikana mtu ambaye anasoma atatueleza vizuri.
Amekuja. Ameshakuja, ngoja kwanza atakuja tu atawaeleza hicho Kilatini maana yake, atakwambia ni nini.
Sawa. Sawa.
Yeye amekusoma zaidi, atakwambia maana ya Kilatini, maana ya hizo vitu zote, anajua zaidi. Juu mimi sijakaa sana hapa, but nilimpata hapa.
Ndio. Inshallah. Basi tumefurahi sana. Na hivi kwa mfano ukisilimu ungependa kuitwa jina gani?
Kwani wabadilisha majina?
Watu napea mtu jina safi, tamu, majina mazuri mazuri.
Kwa nini? Na nikisema hiyo yangu nataka nikae na hiyo yangu tu.
Unaweza kaa nayo tu. Sio lazima.
Oh, sasa mimi nataka kwa hiyo yangu tu vile nilipewa na baba na mama na kanisani nikae nayo.
Ni sawa, sio lazima kubadilisha. Isipokuwa kuna majina mengine huwa kama matusi. Kuna watu wengine wana majina ya ajabu. Hasa Uislamu tunapenda kuita watu majina mazuri mazuri.
Sawa.
Na sio lazima. Unaweza kusilimu unaitwa James, ukabaki unataka James ni James.
Oh. Lile jina limoja tu.
Au ukitaka kuitwa James, kila mtu ana majina mawili matatu, jina lako, baba na ukoo.
Na uko. Yaani mnapaka uko mnao, mnaufuatilia paka kanisani uko.
Wewe si unaitwa umesema Florence?
Jacinta Njeru.
Jacinta.
Yes.
Jacinta Njeri wa nani?
Kariuki.
Kariuki. Kariuki wa nani? Babu yako. Hujui babu yako anaitwa nani?
Sasa najua tu ya baba. Hiyo ingine yako babu.
Hujui babu yako? Babake baba humjui?
Namjua.
Hivyo na hivyo, yani unafuata ukoo hivyo. Kwa hivyo wewe unaitwa jina lako.
Oh.
Kawaida sisi hapa najua Ukikuyuni, jina lako, baba, Majina yako mawili na baba.
Baba. Pili na baba na guka na babu sasa.
Na kawaida huku ni majina mawili, la kubatizwa na la kwako, alafu jina la baba la tatu.
La baba la tatu.
Kwingine anajiita jina lake la baba na la babu ama la ukoo. Umenielewa?
Nimekuelewa sasa. Hata kwetu huwa hivyo.
Mm.
Sasa mimi mahali nimetoka huyo majina tunafuatiliaga sana.
Mm. Ndio.
But sasa hata kama nimetoka mi ni Mkenya, ni Mkikuyu, niko na kabila, niko.
Sawa. Mm. Sawa sawa. Naam, shukran sana mpendwa mtazamaji kwa kuendelea kushikilia hapo hapo na kutegea katika chaneli yenu muipendayo ya Straight Path Dawah. Kama nilivyokwisha kukuelezeni hapa, tuko katika jengo ambalo almaarufu yani wanasema ni msikiti japo ni kanisa, na kanisa hili linajulikana kama St Mary Angel. Ni kanisa Katoliki katika eneo hili la Mai Mahiu. Lakini kwa kuwa maandishi yaliyoko huku ni maandishi ya Kilatini ambayo mimi sielewi Kilatini, tuko na dada mmoja ambaye tayari ameshajiunga nasi na atakuwa anatusaidia kuchanganua swala hili kabisa, atusomee, atufafanulie ili tuweze kuelewa maana yake. Kwanza dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Hata nyinyi mkiwe nawe pia.
Amina.
Haya.
Tungependa utueleze jina lako, alafu kisha utatusaidia katika kutafsiri maneno ambayo tunayaona yameandikwa hapa kanisani. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hana Nyakio.
Ana?
Hana Nyakio.
Ehe.
Mi ni mfanyikazi wa hapa.
Ndio.
Hivyo unaona kumeandikwa na Kilatini, waliandika Kilatini sababu hao ndio walikuwa wameshikwa kutoka Somalia.
Naam. Mm.
Walikuwa wanatutengenezea barabara.
Mm.
Hiyo ndio ilifanya waandike na Kilatini sababu Kiingereza yenye ina watu wanaongeaga Kenya, hiyo ni ya British. Hao ndio walicolonize Italians.
Mm.
Na unajua sana sana, unajua Italians obvious wanakuwa ni Romans.
Mm.
Hao ndio wa Roma.
Mm.
Ndio Catholics.
Mm.
Na walikuwa the British. Unajua British are Protestant, watu wa PCA, kanisa za PCA na AIC, Anglican hizo zote.
Mm. Protestant manake wapinzani.
Wapinzani waliprotest wakasema wataki mambo ile ilikuwa huko kwa Rome.
Mm. Mm.
Ndio hata ukisikia protest ni protest kutoka kwa ile dini.
Mm. Wakafanya maandamano.
Wakafanya maandamano wakatoka sasa kwa Catholic.
Ndio.
Zamani tu Catholic ndio ilikuwa Waroma ndio walikuwa wanaongoza nchi.
Mm.
Ilikuwa ni Roman Empire.
Mm. Kwa hivyo Roman Empire bado inaendelea yani inatawala watu kiroho.
Hatujui sasa hiyo, Mungu tu ndio anajua sababu hatujui saa hii.
Mm. Mm. Asante sana dada. Amesema nani?
Naitwa Hana.
Hana. Asante sana. Sasa tungependa utusomee maandishi ambayo tunaona hapa. Sijui naona mimi nikiona upande huu kuna alama kama vile alama A na kuna alama nyingine, alafu kuna start, crux, doom, volvitur, sijui ehe.
Ile inamaanisha
Hebu soma kwanza alafu tafsiri.
hapa unasemaga A, hiyo ni A na Q.
Mm.
Hiyo inasemaga ni Alpha and Omega.
Mm. Mhm.
Hiyo ni beginning and the end.
Mhm.
Chanzo na mwisho.
Ndio.
Hii ingine inasema start, crux, doom, volvitur, orbis.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo inamaanisha hivi. The cross, msalaba, remains standing always where the worlds move round.
Mm.
Kila wakati dunia inakuwa inazunguka, msalaba ya Yesu itakuwa juu yake.
Mm.
Na ndio hiyo unaonaga pale juu.
Mm.
Ndio hiyo iko pale juu kabisa na imewekwa msalaba katikati.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo inakuwaga inamaanisha.
Ndio. Na ndani vile vile kuna maandishi fulani, labda ungekuja utusaidie kuyachanganua kidogo. Na pia chini naona kuna msalaba, kuna J, H na S.
Yeah.
Maana yake nini?
Hii JHS hapa.
Mm.
Hii inamaanisha Jesus Human Savior.
Mm.
Kama Yesu alikuja kutuokoa sisi wote.
Mm.
Ndio unaona wameweka hiyo loud yote loud hivyo.
Mm.
Yeah, Yesu alikuja kutuokoa.
Mm.
Yeah, ndio wanaweka hiyo msalaba juu yake.
Ndio.
Yeah.
Haya, tukiangalia kule juu naona pia kuna maandishi mengine kama Haec Est Victoria. Ehe.
Hiyo ni Haec est Victoria Quae vicint mundum Fides Nostra Benedicite Coeli Domino Benedicite Universa Germinantia in Terra Domino.
Wanaanzaga hapa na Kiingereza, wanasemaga this is a victory which has won the world by our faith. Blessed to the Lord of sky. Tena wakarudi hapa blessed at everything which germinate in the land of the Lord.
Kwa hivyo Domino manake ni ushindi.
Ni Lord.
Oh, Lord.
Lord, yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hicho ni Kilatini. Zamani walikuwa wakifanya misa inaendeshwa kwa lugha ya Kilatini, lakini siku hizi naona wameacha Kilatini, wameenda kwenye Kiingereza na Kiswahili.
Unajua zamani walikuwa wanaendesha na Kilatini sababu hiyo ndio ile lugha walikuwa dunia mzima inaongea. Venye tu sasa watu wako, kuna wengine wako wa Kikuyu wanaendesha yao na Kikuyu, wengine ni wa Kiswahili yao Kiswahili, wa Kiingereza wa Kiingereza. Watu wanaenda na ile lugha wanaongeaga kwa wanaitaga vernacular. Unajua pengine kwenu mnajua nyinyi mnakuwa na lugha moja, lakini sisi sasa watu wanafanyaga na ile lugha wanaongea. Ndivyo sasa zamani walikuwa ni Kilatini, wakaenda wakaacha mambo ya Kilatini, sasa watu wanafanya misa na lugha yao.
Sisi katika Uislamu, kwa kuwa Qur'ani imekuja kwa watu wote, lakini imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, watu wote wanatakiwa wajifunze lugha ya Kiarabu, lakini haikufanyi kwamba wewe hujui Kiarabu wewe huwezi kuwa Muislamu, unakuwa tu, lakini unatakiwa ujifunze Kiarabu ili uweze kuelewa vitabu ambavyo viliandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Ndio maana utakuta Wakikuyu, Wajaluo na ukienda hata nchi za nje kama vile Wachina, Urusi, ukienda Marekani, wote wanatumia lugha moja ya Kiarabu katika ibada. So unaona hapo ni vizuri, hata ukienda China unafanya ibada vizuri, lakini wewe unaongea Kikuyu. Kwa mfano sasa hivi ukienda Tanzania peke yake mtaelewana?
Ya Kiswahili ninaelewa.
Na ukiongea Kikuyu Tanzania mtaelewana?
Hapana, lakini unajua sasa Kiswahili venye East Africa wanatumia Kiingereza na Kiswahili. Sasa mambo mengine tu ni venye unaweza enda Italy usielewe hiyo lugha ya Kiitaliano. Lakini sasa huku kwingine kama Afrika sana sana tunatumiaga lugha mbili. Kama sio Kiswahili, Kiingereza. Kama sasa mmekuwa mmetenga kama watu wa Kiambu kama venye ni Wakikuyu wanaongea Kikuyu. Ukienda kwa Wajaluo wanafanya misana na Kijaluo. Hata Italians wenyewe sasa ile wanakuja hapa, wanakuja kila mwaka kufanya ibada yao hapa kwa makumbusho wenye walikufia huku. Wanafanyaga na lugha yao ya Italian. Lakini wanaongeaga hivyo sababu wao wakikuja, unajua wote wanakuwa Italian sasa. Sasa mnakubaliwa ile lugha tu wewe unaweza tumia. Lakini ile venye yetu inaenda, yao inaendaga tu hivyo, ni venye sasa lugha ndio hauelewangi.
Hivyo unafikiri ni kwa nini hawa wanaitwa Protestants? Naomba uketi tu kidogo chini nijifunze mawili kabla sijaondoka. Kwa nini unafikiri nini kiliwafanya hawa maprotestants kupingana na Katoliki na kujiondoa katika imani hiyo?
Hapo sasa siwezi elewa. Lakini unajua saa ile Yesu alikuwa Jerusalem alisema watu waende wakahubiri jina yake na wahubiri na ile lugha yote wanataka. Na ndivyo unaona saa ile watu wenye walikuwa wamefuata Yesu, wanafunzi wake, saa ile walianza kuhubiri, walihubiri, kila mtu alikuwa anaongea lugha yake. Kwa hivyo saa ile walitoka, mtu alienda akaongea lugha yake mahali yake yake. Kwa hivyo mimi niona hapo ndipo sasa watu wakaanza sasa kujitenga na kanisa zao zao. Kwa hivyo tujui kwa nini Protestant walikubali kutoka kwa Waroma. Mungu mwenyewe tu ndiye anajua ni kwa nini.
Lakini ukisoma katika ile Apostles' Creed ya kwa mfano Anglican, kwa lugha ya Kikikuyu wanasema nijitikiti kanitha mutheru mugatholiko, ati naamini kanisa takatifu Katoliki. Huoni bado wao ni Wakatoliki kwa mlango wa nyuma, wametoka, lakini mguu mmoja bado yuko kwa Katoliki.
Sasa hivyo ndivyo nimekuambia. Hata kanisa zote hiyo hivyo hivyo ndivyo wanasemanga. Tumekubali mambo ya kanisa yote ya Kikatoliki sababu hiyo ilikuwa ndio ya Waroma. Na ndio ilianza dunia mzima. Ni venye watu walitoka wakaenda wamegawana. Na ndivyo unaona sasa hivi watu wametengeneza kanisa nyingi. Lakini Mungu ni mmoja. Kanisa zote zinakaa kama mifereji ya maji. Kwa hivyo tanki ni moja tu. Mahali tu tunaweka maji.
Kwa hivyo wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na yule
Ni moja. Hata Muislamu, hata Mkristo, sisi sote tunaomba Mungu mmoja.
sawa.
Na ndio hata kwa Waislamu mnasemaga kuna Nabii Isa. Na Nabii Isa ni Yesu. Na wanasemaga wamemuongelesha mpaka kwa Korani. Kwa hivyo wote nyinyi mnakubali hivyo iko. Sababu Yesu mwenyewe alisema mimi nimekuja duniani sababu ya dhambi za watu wote. Na ndivyo hakutega, alisema wao huwa ni Gentile ama wewe kama ni Jew ama ni nini. Mimi yote imeisha. Sababu alisema kama yeye hakufanya hivyo, sisi tulikuwa watu wa nje. Watu wote weusi sisi tulikuwa watu wa nje. Sababu Yesu mwenyewe tu alikuwa he was a Jew.
Isipokuwa sasa katika maandiko Yesu tunajua alituma kwa wana wa Israeli.
Yeah.
Na hakuna palipopote nasema Yesu alitumwa kwa watu weusi.
Nasema Yesu venye tumesoma hata kwa Biblia, Yesu mwenyewe hakuwa amezaliwa Afrika.
Sawa.
Yesu mwenyewe alizaliwa huko Jerusalem, Nazareth. Huko ndio Bethlehem, na huko si kwetu. Na tukienda hata huko Jerusalem, hata huko kuna Waislamu. Na huko tukiangalia hata sura na yetu hatufanani.
Aha.
Lakini Yesu mwenyewe alisema mimi nimekuja, nimekufa sababu ya dhambi za watu wote. Kwa hivyo hakusema mimi nimekufa sababu ya hii kabila ama ya hawa, lakini alisema ya watu wote.
Niko lakini maneno hayo kweli yako kwenye maandiko kwamba Yesu anasema mimi nimekufa kwa ajili ya watu wote?
Yesu mwenyewe ndiye alisema hivyo.
Wapi? Una andiko?
Sijui mahali nitakumbuka nitakwambia.
Sawa.
Yeah.
Sisi kiimani ama sisi Waislamu katika imani yetu tunaamini kwamba Nabii Isa hakufa kwa ajili ya dhambi ya mtu yeyote, na Nabii Isa tunaamini hajasulubiwa msalabani kama vile nyinyi ambavyo mko na msalaba, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu alimnyanyua, alimuokoa kutokana na hao watu waovu waliokuwa wanataka kumuua. Na mimi wanajiuliza swali, ikiwa Yesu mpango wake ulikuwa ni kuja kufia watu dhambi, wewe hapo kama kufa kwa Yesu ndo kuna kuokoa wewe, hebu niambie, wakati ule tunasikia alikuwa katika mahakama ya Pilato huko kwa kina Herode, wakati watu walikuwa wanasema msulubishe, msulubishe, wewe ungekuwa unaungana na wao kusema asulubiwe au ungepinga kusulubiwa kwa Yesu?
Sasa hapa hatuwezi ongea, hata hatuwezi sema sana. Sababu hata wanafunzi wao wenyewe kama Peter alikuwa amesema hata hamjui. Na alikuwa ni mwanafunzi wake. Lakini Yesu mwenyewe alikuwa anajua atasema hivyo. Na ndio alimwangalia akamjua, mimi sasa hivi tutaenda na wewe pale, utasema unijui.
Sawa, lakini wewe kama wewe, wakati watu wana shout, wanapiga kelele asulubiwe, asulubiwe, wewe ungekuwa upande gani? Kupinga au kukubali asulubiwe?
Sasa sijui ningekuwa upande gani.
Kwa mfano ni leo, ungetakaje wewe asulubiwe?
Mimi sijui ningesema ni. Sasa hapo nimenyamaza sababu sijui ningesema.
Umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa sababu pengine hata mimi ningekuwa kwa upande wa kusema asulubiwe, sababu hata hao wenye walisema si ati walikuwa wanajua wanasema vibaya.
Hivi kumsulubisha mtu ambaye hana dhambi, kumuua mtu hana dhambi, umpige, umfanyie kila kitu, ni haki kwa Mungu?
Hatujui sasa.
Wewe hujui.
Mimi sijui.
Kwa mfano sasa nije nikupige kofi, nikuzabe kofi moja hapo, nikuangushe pale, nikukanyage kanyage, nitakuwa nimekudhulumu au sijakudhulumu?
Utakuwa umenidhulumu.
Ni vizuri.
Si vizuri.
Lakini mbona Yesu akidhulumiwa watu wanasema inafaa?
Sasa hapo sijui.
Si unaona sasa, wewe ukiwa Muislamu utapendeza sana. Ulisema unaitwa nani?
Hana.
Hana. Ukija katika Uislamu utakupa jina safi sana, uitwe Hanan. Hana Hanan. Sasa Hana, una swali gani ungependa kuuliza Muislamu siku ya leo? Maana tumekuja hapa pia muweze kutuuliza maswali. Kuna kitu ambacho kinakukereketa sana ungependa kuuliza, lakini hujapata Muislamu wa kumuuliza, au ulisikia labda mafundisho fulani yakakushtua, yakakushangaza au yakakutia wasiwasi. Ungependa leo Muislamu akujibu ni kweli au si kweli?
Ile swali mimi ningetaka kuuliza kwa Waislamu, kwa nini lazima waende huko Saudi Arabia kupiga shetani?
Kwa nini lazima aende Saudi Arabia kumpiga shetani?
Na Yesu alisema mahali wewe uko, mimi niko hapo. Na shetani si binadamu. Shetani ni roho. Hiyo tu ndio ningetaka tu wanijibu. Kwa nini wanaendaga Saudi Arabia kupiga shetani?
Asante. Kumpiga shetani. Sasa katika Uislamu, Uislamu kama dini umejengwa katika nguzo tano, 5 pillars. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni kuamini hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam au rehema na amani ziwe juu yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Inaitwa shahada. Nyinyi mnasema ushuhuda, lakini nguzo ya kwanza ya Kiislamu ama katika Uislamu ni shahada, kushuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja na ushuhudie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nguzo ya pili inaitwa swala. Nyinyi mnasema sala, kama vile mna sala ya Maria, lakini kuna sala ama swala ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha wanadamu kuswali, wamwabudu yeye peke yake. Swala iko na nguzo zake, Swala, kuna vitendo ambavyo hufanyika katika swala. Kwa mfano, kuna kusoma Qur'ani, na hayo ni maneno ambayo unayatamka, lakini kivitendo kuna kuelekea kibla. Kibla manake ni direction, tunaelekea Maka. Zamani walikuwa wakielekea Yerusalemu wakati wa Yesu na kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekezwa Maka. Kwa hivyo swala ni nguzo ya pili. Swala kuna kusimama vile nimekwambia, kuelekea kibla, kuna kurukuu. Kurukuu manake ni kuinama namna hii. Kuna kusujudu, kuweka uso wako chini. Sijui kama umeona Waislamu wakisali, umewahi kuona eh? Hiyo ni nguzo ya ngapi? Ya pili. Ya tatu inaitwa zaka, kutoa sadaka, zaka. Ya nne ni saumu. Waislamu tunafunga saumu, kula na kunywa na starehe ya mke na mume kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu ameweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa tunafunga saumu. Ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Na nguzo ya tano inaitwa hija. Hija haijaanza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Maka. Hata katika Biblia tunaambiwa hata Yesu alikuwa akihiji, anaenda Yerusalemu kila mwaka. Kila mwaka walikuwa wakienda Yerusalemu. Ndivyo maandiko yanatuambia pia katika Biblia. Hija, tunapoenda Maka, lengo letu si kwamba kuna shetani anaishi kule anaenda kupigwa mawe. Watu wakienda hija huenda kujikumbushia ibada ya Nabii Ibrahim. Na ndio maana tunachinja. Unapata wakati kuna sikukuu inaitwa Idul Adha, Waislamu wanachinja kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia. Au hujaona?
Umeona?
Umeona eh? Kipindi hicho ndio huwa Waislamu wameenda hija. Hija manake ni safari ya kwenda kuzuru nyumba tukufu ambayo ni ya kwanza kabisa kuwekwa kwa ajili ya ibada. Kabla hii, kabla ile iko Roma, kabla ya nyumba yote ile duniani, ile inaitwa Al-Kaaba ndio nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada. Nyumba hiyo vile unavyoiona imefanyiwa marekebisho mengi, sababu ya wakati ukipita inabomoka, inafanyiwa marekebisho, lakini aliyeinua kuta zake ni Nabii Ibrahim. Ukisoma katika Qur'ani, labda nikusomee aya, najua labda hujai kuona Qur'ani, si ndio? Leo nimekuja na ile iko kwenye simu, nitakusomea tu ile iko kwenye simu usikie Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura ya pili.
Yaani.
Ngoja nikufungulie katika sura ya pili aya 125. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, nakumbukeni tulipoifanya ile nyumba ya Al-Kaaba iwe pahala pa kukusanyikia watu na pahala pa amani, na alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia, yani kuswalia. Na tuliagana na Ibrahimu na Ismaili, itakaseni nyumba yangu kwa ajili ya wanaoizunguka kwa kutufu, na wanaojitenga huko kwa ibada, na wanaoinama na kusujudu. Kwa hivyo watu wanapokwenda Maka, kwanza Nabii Ibrahimu aliambiwa aitakase ile nyumba, aisafishe. So huwa wanaenda pale watu kwa ajili ya ibada, kuna kusujudu, kuna kuswali. Alafu kama hivyo vile ulivyosikia katika aya hiyo. Kisha inayofuatia ya 126 nasema, na aliposema Ibrahimu, e Mola wangu mlezi, ufanye huu uwe ni mji wa amani, na waruzuku watu wake matunda wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha. Mwenyezi Mungu anamjibu Nabii Ibrahimu, na anayekufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza kwenye adhabu ya moto, napo ni pahala pabaya mno pa kurejea. Na kumbukeni Ibrahimu na Ismaili walipoinyanyua misingi ya ile nyumba, wakaomba, e Mola mlezi wetu, tukubalie, hakika wewe ndiye msikizi mjuzi. So hiyo nyumba kuna ibada nyingi ambazo hufanyika. Tumesikia kuna kuswali, watu wanakwenda pia kutufu, kuzunguka ile Al-Kaaba, kama vile nasikia watu walizunguka ukuta wa Yeriko mara ngapi?
Liko 7.
Na vile vile tunafanya hivyo katika ile nyumba tukufu, kwa sababu ni ibada iliyokuwa inafanyika tangu zamani. Kisha tunaambiwa aliyeinyanyua ile misingi na kuta zake ni Nabii Ibrahim. Si unamjua Ibrahimu? Ismaili unamjua?
Hao wawili ndio waliofanya ile kazi. Kwa hivyo ni nyumba ambayo baba yetu wa imani alikuwa anafanya ibada, anasimama pale, na sisi tumeambiwa pahali alipokuwa akisimama Ibrahimu tupafanye ni pahali pa kufanya nini?
Kwa kuombea.
Kuombea ama kuswalia. Ndio maana Waislamu wanaenda pale kuhiji, kuitembelea nyumba ya baba yao Ibrahimu.
Kuswalia. Oh, nimeelewa.
Simeelewa hapo? Wakati Ibrahimu alipewa mtihani na Mola wake, maandiko yako mengi yanaendelea kuelezea, Mwenyezi Mungu alimtia mtihani. Baada ya kukaa muda mrefu bila mtoto, alipopata mtoto wa kwanza, Mwenyezi Mungu tena akamtia mtihani mwingine, akamwambia mchinje. Nyinyi mnasema ni Isaka, sisi tunasema ni Ismaili. Maana Ismaili alikuwa ni mtoto pekee kwa Ibrahimu kwa kipindi cha miaka 10 na ngapi kabla ya Isaka kuzaliwa.
Na nne. Isaka, Kweli.
Ukweli si kweli? Kwa hivyo mtoto wa pekee ambaye Ibrahimu alikuwa akitembea naye, anafanya kazi naye ni nani?
Ni Ishmael.
Ehe, hasa ndo pale uliingia mtihani, akaambiwa huyu mmoja tu ambaye ulikuwa huna kwa muda mrefu, akaonyeshwa katika ndoto amchinje. Akamwambia nitakuchinja, lakini Mwenyezi Mungu akambadilishia kwa mnyama mtukufu.
Na mbuzi. Kwa mnyama kondoo.
Kwa hivyo kile kitendo cha kuchinja ule mnyama ndio Waislamu wanafanya kuchinja wakati wa Idi, kujikumbushia kuchinja kwa nani?
Kwa Ishmael.
Kwa Ibrahimu, kumchinja mwanawe Ismaili ambaye hakumchinja isipokuwa Mwenyezi Mungu aleta mnyama.
Ibrahim Ishmael.
Kwa hivyo sisi tunachinja mnyama, sio mtu. Wakati Nabii Ibrahimu alikuwa anataka kumchinja ule mwanawe, amemlaza, shetani alikuja kumshawishi Ibrahimu asifanye ile amri ya Mola wake. Ndo pale Ibrahimu alichukua vijiwe akafanya nini?
Akarusha.
Akarusha kwa nani?
Kwa shetani.
Kumfukuza shetani. Ukisikia Waislamu ameenda kumpiga shetani mawe, sio kwamba kuna shetani pale anapigwa mawe. Wanarusha mawe kujikumbushia kitendo alichofanya nani?
Oh, Ibrahim.
Ibrahimu. Tumeelewana mpaka hapo?
Na sasa Isaac si yeye mwenye alikuwa anatolewa.
Isaka sio yeye. Haya ni maneno yalibadilishwa kwenye Biblia. Mnatakiwa msome muelewe wapi Biblia imebadilishwa, maana Biblia imebadilishwa, kwingine imetolewa na kwingine imeongezewa. Nyinyi Wakatoliki mko na vitabu 73, kweli si kweli?
Kweli.
Hawa wanasema Protestant walipoenda si walitoa vingine? Kwa nini wametoa? Kuna mengi walificha, na wengine walitangulia huko wametoa toa, wengine wameongezea. Kwa hivyo lazima uwe very keen, uwe makini sana unaposoma Biblia. Ibrahimu alijaribiwa kwa mtoto wake wa pekee. Itakuwaje Isaka mtoto wa pili ambaye amekuta kuna mwingine ana miaka 14 useme huu ni wa pekee?
Hapana.
Inaingia akilini?
Hapana, haiwezi.
Hivi mwanamume ambaye anajua na mtoto pahali nje na ana mke wa ndoa, kawaida kawaida vile tunavyojua, si wako mke wa ndoa hazai, lakini nje ana mtoto.
Kawaida Ni wako.
Wakati wanakaa na huyu mke, wanaanza kuongeaongea mambo ya ndoa. Nani huwa na huzuni zaidi kwa kukosa mtoto hapa?
Ni mwanamke.
Ni mwanamke. Lakini mwanaume anajua yeye, mimi tayari mimi najua niko sawa na mtoto.
Mi niko na nje na mwingine.
Sasa Ibrahimu alikuwa anajua mimi na mtoto, lakini sio wa nje, ni wa ndani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 16:4, Sara ndiye aliyepeana nani? Hajiri kwa mumewe awe mkewe.
Ni yeye alimpea, ni kweli, najua.
Kwa hivyo yule alikuwa ni mkewe, akazaa naye na mtoto akawa yuko pale, Sara anamuona, anatumikia huku na huku. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa anajua mimi na mtoto. Huyo mtoto mmoja tu ndiye aliyejaribiwa naye. Hivi angejaribiwa na wa pili, si anajua hata nikimtoa huyu mimi nabaki na yule. Haiwezi kuwa, huo huwezi kuwa mtihani. Mtihani ni kale kamoja tu, unaambiwa katoe. Tunasema ni Ismaili, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, sio sisi. Kwa hivyo mnatakiwa pia nyinyi msome na mujiulize maswali mengi. Mtoto wa pekee, una watoto wawili, alafu yule second born awe ni wa pekee? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hivyo nafikiri nimekujibu swali lako.
Ni kweli.
Una swali lingine?
Sina.
Kusilimu ni kuamini tu na kutamka shahada. Uamini katika moyo wako na utamke kwamba unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena mwisho wa mitume.
Ni moja.
Yesu, Nabii Isa nimesikia ukimtaja, ina maana wewe unauelewa kiasi kuhusu Uislamu. Nabii Isa uamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Muhammad uamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huo ndio Uislamu. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Alafu uanze kuswali, uanze kutoa zaka, uanze kufunga, Na ukipata uwezo wa kwenda kuhiji, kutembea katika nyumba ya Ibrahimu, utembee.
Hapana.
Umeelewa? Kuna shida hapo?
Haina, sina shida. Hiyo nilijua tu zamani sababu Waislamu, unajua zamani hakukuwa na msikiti Mai Mahiu. Kwa hivyo walikuwa wanaombea wapi?
Walikuwa nakuja hapa.
Walikuwa wanaombea hapa nje. Kwa hivyo sasa ndio hiyo yote nilijulia hapo.
Na
Kwa hivyo sio kwa nini nimekuuliza.
Kwa hivyo kabla msikiti wa Mai Mahiu kujengwa, Waislamu walikuwa wanakuja kuswalia hapa kanisani, hapa nje.
Hapa nje.
Na nimefurahi kusikia hivyo, na mimi nakuita sasa pia nawe uje uombee kwetu msikitini sasa, maana msikiti umeshajengwa.
Wanawake hawaingiagi msikiti?
Wanaingia.
Hawaingii?
Mimi nitakupeleka, utaingia.
Hapana, sitaingia. Si mnawaambia wakae nje, si niko na warafiki wangu Waislamu wananiambia hawaingiagi.
Wanakuambia wakae nje. Hapana, misikitini kuna sehemu ya wamama.
Na wanakaa nje.
Sijui labda msikiti wenu wa Mai Mahiu, lakini misikiti yote ina sehemu za wamama. Kuna wanaume na wanawake.
Itakuja kuona.
Utakuja kuona.
Si hata wao wamekuja kutembea hapa.
Ndiyo, na wewe utembee pia.
Na mimi nikuje niende nikatembee nione.
Naam, naam.
Siku moja. Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana Hana.
Hana.
Ukiwa Muislamu takuita Hanan. Jina safi sana.
Mimi ni mama ya Samuel.
Wewe ni
Mama Samuel.
Samuel. Hata Samuel pia mje na yeye msikitini. Na mzee pia mje msikitini nyote.
Hapana.
Kama sisi tunawapenda mpaka tunakuja kutembea, kwa nini nyinyi msije kwetu?
Unajua sasa hamjawahi nikaribisha.
Mimi nimekuja leo kuwakaribisheni msikitini.
Nitakuja kuona ya Mai Mahiu.
Sema inshallah.
Nasema nitaingia. Ni yeye aliniweka wasiwasi, aliniambia wanawake hawaingii. Kwa hivyo nikaogopa.
Walikuweka wasiwasi. Usio na wasiwasi.
Na mimi nilikuwa nawaambia karibu hapa kwangu. Zamani mimi nilikuwa nafanya hapa, hawako wamejenga msikiti.
Ndio.
Walikuwa wanaombea pale nje, wanaswali, wanamaliza wanaenda.
Kwa hivyo ulikuwa unaona vile wanasujudu.
Ndio najua.
Na Yesu akiswali alikuwa anafanya nini?
Hivyo hivyo tu.
Anasujudu. Wewe umewahi kusujudu?
Si unaona mnaangalia upande huu, mnaangalia Meka.
Maka. Wewe unasujudu?
Si najua. Unaona nimejua.
Ndio.
Naangalia upande huu. Kwa hivyo Meka ni upande huu.
Sasa swali ni je, Meka ni tukiwa hapa ni north.
Ni north, ni wanaangalia upande huu. Si nimekwambia wanakuja, walikuwa wanakuja zamani hapa.
Kaskazini. Ndio.
Ni sasa hivi venye kumepata msikiti hawakuja.
Hata msikiti nani ili kanisa mkitaka kulifanya msikiti tunatoa toa tu hivi vitu viko hapa, viti tunaweka nje, alafu mswala tunaweka tunaelekeza hivi na tunaendelea.
Sawa. Asanteni sana.
Swali, wewe umewahi kusujudu? Si umesema unajua maana ya kusujudu?
Hapana, sijui sana.
Kusujudu kuweka uso chini vile unaona hao Waislamu wakifanya. Alafu unamtukuza Mungu.
Ninafanyia nikiwa kwangu.
Au unafanyia kwako?
Kwa nyumba.
Unasujudu hivyo?
Nafanya hivi. Nalala.
Sio hivi.
Nafanya hivi.
Lakini sio uso chini kabisa.
Sio kabisa. Lakini kuna ile mahali nimetega yangu ya kuombea. Si unajua hakuna mtu ana mahali yake ya kuombea.
Ndio.
Na hapo unaombea sababu hapo ndio kwa nyumba yako, ndio kanisa yako.
Yesu mwenyewe ameweka uso wapi?
Aliweka chini.
Wewe unaweka wapi?
Hata mimi naweka chini.
Kabisa?
Yeah.
Sasa huo ndio Uislamu.
Lakini siku ile najua niko sawa. Si unajua sio siku zote mwanamke anakuwa sawa.
Kuna siku anakuwa hayuko tohara.
Hivyo sasa hivyo.
Na wewe naona kama una Uislamu ndani yako.
Hapana, sio sana.
Si wengine naona hata wakiwa na siku hizo wanaenda kanisani tu.
Si nimekwambia Waislamu wamekuja hapa mara mingi. Kwa hivyo mimi najua sana. Najua venye wanafanya na waulize swali. Si nimekwambia zamani walikuwa wanakuja hapa.
Wewe ni mzuri sana.
Walikuwa wanaombea huku.
Wewe unauliza maswali, wewe nimependa sana mambo yako. Na kwa sababu ukija msikitini utakuwa unaelewa elewa mambo, hautapata confusion.
Sitaweza kuwa Muislamu.
Na usiseme hivyo.
Sitaweza.
Usiseme hivyo.
Sitaweza.
Sema inshallah utakuwa.
Woi, sio kupenda kwangu.
Mimi nitakuombea sana uwe Muislamu. Si unasikia mpaka jina nishakutafutia.
Hapana.
Inshallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni katika hali ya mazungumzo, ni dawa tu mazungumzo, na hatulazimishi mtu kuwa Muislamu, isipokuwa sisi tunatoa nasaha. Tunawaeleza uzuri wa Uislamu, tunaeleza Uislamu ni nini. Mtu asije akawa anaaminishwa vitu ambavyo ni kinyume kabisa na imani ya Kiislamu. Ukisikia al-Islam ni unyenyekevu, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mmoja tu aliyetuumba sisi sote, ambaye hana mfano wake. Na Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Alafu Uislamu ni dini ya mitume wote mpaka Yesu. Unaona mmeweka sanamu ya Yesu pale. Huyo Yesu Nabii Isa Tunaamini ni Muislamu mwenzetu. Huyo baba wa imani ambayo tumesema ni Ibrahimu, imani hiyo ni imani ya Kiislamu. Maana ukisoma katika Qur'ani hatukufika, lakini sura ya pili aya 130 Mwenyezi Mungu anauliza ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu. Kwa hivyo Uislamu ndio mila ya nani? Ya Ibrahimu. Qur'ani sura 22:78 Mwenyezi Mungu anasema na hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Kwa hivyo wewe kama unampenda Ibrahimu, njoo ufuate mila yake, mila ya Kiislamu, ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana yake hiyo. Huo ndio Uislamu. Mtu akija kuambia Uislamu sijui ni kikundi fulani ya ugaidi, mwambie hapana. Uislamu ni amani.
Ya wale tu kuna unajua hakuna mahali hakukosagi wabaya.
Ukisikia hakukosi watu kama hao, si ndio?
Hawezi kosa, hawezi.
Hata katika Ukristo si kuna vikundi vingine wanaharibu sifa ya Wakristo.
Lazima kunao. Yesu alisema tuko na wao kila wakati.
Wako tu. Sasa tutawafanyaje?
Si unaona hata sasa walisema alisulubiwa, alikuwa na waizi wawili.
Kumbe hata wale wakati wa Yesu msalabani mnasema kulikuwa na magaidi wawili.
Waizi wawili ile. Na mmoja alikuwa mzuri akasema si unikumbuke, na huyu mwingine akasema wewe uko hapa umesulubishwa, kwa nini hutaki kutusaidia? Akaambia wewe sasa wewe badala uombe Mungu akusaidie, sasa wewe. Sasa hiyo ikifika hapo. Sasa mimi najua kidogo Biblia.
We hana wewe. Sawa sawa.
Asante sana.
Nimefurahi sana. Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu mzuri inshallah. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa katika kanisa la St. Mary Angel. Yaani hapo sijaelewa St. Mary Angel. Sasa Mary ni yule
St. Mary hiyo ni pale mbele, kwa hiyo picha iko pale mbele. Hapo kumefutika hiyo kwa mawe.
pale juu.
Si unaona hiyo picha iko kwa mawe? Hiyo iko kwa mawe pale mwisho. Hapo kumefutika hapo ndipo St. Mary Angel iko. Tutarudisha majina, ni kuisha inaisha sababu iko kwa mawe.
Imefutika
Imefutika iko kwa mawe. Sababu hiyo picha iko na miaka 80.
hii picha
80 years, 81 years now.
tangu ichorwe hivyo.
Tangu ichorwe hivyo, iko na miaka 81. 80 years sababu ni ya 1943.
Miaka 80 tangu kuchorwa.
80. Tangu ichorwe, hao wenye walichora unajua ndio walitengenezea barabara.
Wakamchora Yusufu, wakamchora Yesu, na Yesu pale hana nguo.
Na mama yake. Sababu walisema alikuwa mdogo
Biblia nasema siku za kuzaa kwake zikatimia, akajifungua mtoto wa kiume, kifungua mimba wake, akamvika nguo za kitoto akamlaza katika hori.
wa kiume. Lakini hakukuwa na nguo. Walikuwa wameenda kuhesabiwa huko Yerusalemu.
Yerusalemu, census ilikuwa inafanyika.
Yeah, census. Kwa hivyo census haikuanza saa hii.
Naam, naam. Ndio. Kwa hivyo unaona pia kuna sanamu nyingine pale ya malaika na mabawa, sio?
Na mabawa. Hizo ni watu wanaleta. Kwa hivyo huwezi ambia mtu asilete kitu yake hapa.
Wanaleta tu. Kwa hivyo na mimi nikiamua kuleta sanamu naleta tu.
Hizo zote ni watu wameleta. Hizi zenye zilikuwa zao. Zenye walikuwa zao. Zao zenye walikuwa wanatumia wao ndio walikuwa wanatumia ile Biblia ilikuwa inaitwa scroll. Ni kuibiwa ibiwa. Kwa hivyo wewe ukileta kitu yako hapa kama wewe ni
Kwa hivyo hapa tuseme kuna wezi wengi sana hapa.
na hata madirisha ni zingine.
Madirisha wanaiba, milango, kila kitu.
Hata milango. Huko kulikuwa na kengele imeenda.
Na kengele ile ya ding dong.
Na tong tong ilikuwa sasa hizo yenye watu walikuwa wanatumia ni kuibiwa, lakini sasa mtu akileta kitu yake kwa kanisa.
Sasa kwa kuwa waliiba kengele na kila kitu, naona tu mjaribu, mjitahidi tubadilishe hii sehemu iwe msikiti. Alafu kwa sababu kusoma katika kitabu cha Yeremia 7:1 unaambiwa simama mlangoni pa nyumba ya Bwana ukatangaza maneno haya. Kwa hivyo kuliko kupiga kengele, tunasimama pale tunaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, wanasikiliza kule chini, wanakuja msikitini.
Hao wenye walitengeneza ndio wangefanya hivyo, sababu hata zamani hawakuwa wameweka viti, na ndivyo watu walikuwa wanasemaga hapa ni msikiti.
Ndiyo.
Na ndio wewe ukisimama hapa ulikuwa umeambiwa umeingia kwa msikiti, lakini ukakuja ukapata kuna viti.
Mathayo 21:12, Yesu akaingia hekaluni akakuta ameweka viti na meza, wanauza njiwa, wanabadilisha fedha, akapindua pindua viti. Lakini nyinyi ni wajanja, mkajua Yesu akija hapa atapindua, mkakorogea.
Imekorogewa sababu isiibiwe.
Isibiwe. Hatari sana.
Sasa hii kanisa inaingiaga tu wanafunzi wa Yesu ambao ni 12.
Na mimi pia ni mwanafunzi wa Yesu, na Yesu alikuwa ni Muislamu. Alafu nimekuja na zawadi ya buibui, sijui kama utakubali nikupe.
Si leo. Kwanza niende niombe.
Mavazi mazuri kama unaona, si unaona kama vile mmeka Mariamu amejistiri vizuri.
Mimi kwanza niende niombe.
Kwanza uombe.
Mambo ingine sifanyagi na mwili na damu. Naitisha Roho Mtakatifu afanye.
Roho Mtakatifu si akusaidie kusoma maandiko, sababu maandiko yanasema Timotheo Wa kwanza 2:9, wanawake wavae mavazi ya kujistiri.
Mimi Na ndio unaona nimebeba shuka, siwezi kaa hivyo hii sijui ni venye iko ya Jubilee, iko ya kampeni.
Hasa mwenzako alikupokonya nao kama ukaa hivyo. Ni ya kampeni.
Lakini sasa nakuja naye sababu siwezi kaa hivyo pale nje.
Mimi nataka nikupe zawadi ya vazi safi refu. Uko tayari? Nimebeba.
Kwanza si leo, si leo.
Sio leo.
Kwanza niende niombe. Kuna mambo mimi niende kwanza niombe.
Mama mengine anahitaji kuomba mpaka andiko limeandikwa.
Mimi lazima kwanza niombe.
Kwanza uombe.
Niambie Mungu kitu. Kama anakubali.
Tayari Mungu ashakujibu.
Hapana, kama Mungu amekubali.
Au sio yule, sio Mungu anazungumza pale kwenye Biblia?
Nikwambie nini? Nikwambie nini? Mambo ingine sifanyagi na mwili na damu. Unafanya nakwambia lazima Mungu aongee na wewe.
Mpaka roho.
Nimekwambia hivyo kwa nini? Siku ile hapa kulikuwa kumeibiwa hizo vitu zote. Kulikuwa kumeibiwa mpaka hizo gate. Kumeibiwa madirisha. Kumeibiwa kila kitu. Mimi nilikuwa nafanya tu kazi hapa. Lakini nikaomba nilikuwa kwa ile mti, hii mti ni wao walipanda. Mwambie na hiyo mama. Sasa nimelala hapo nikaambiwa aje. Kuna mtu anaingia pale kwa hiyo gate. Ananipata pale nimelala. Umwambie gate zangu zimeenda, umwambie dirisha zangu zimeenda. Anitengenezee nyumba yangu ikae smart na ikae safi. Na akaniambia uende juu nikuonyeshe venye nikaambiwa utakuwa kumepandwa maua hivyo unaona saa hii. Kwa hivyo mambo mengine mimi sifanyi na mwili na damu. Na alikuwa anaongea na mimi saa ile nimelala na ni mchana. Si usiku, ninalali wape naambiwa amka.
Unaoteshwa.
Hiyo mtu anakuja pale na ni mwanaume.
Hasa wewe fanya hivi. Wewe ndio usome Timotheo wa kwanza 2:8, 9 mpaka 10, alafu sasa ulale tena pale chini ya mti ufikirie maneno hayo, uone vile Mungu atakujibu.
Mimi nitaambia Mungu aniambie. Mimi mambo mengine nafanya niambiwe na Mungu.
Atakwambia tu.
Ataniambia. Niliambiwa miezi 2. Nigojee mwanaume anaku.
Anakuja.
Ni mwanaume.
Wa kufanya nini?
Wa kufanya kazi ya Mungu, amuwekea gates.
Oh. Alikuwa nafikiri ni wa kuoa.
Sio wa kuoa. Mungu alimwambia kuja utengeneze gate zangu, kuja uweke madirisha na unitengeneze kukue smart. Na nikaambiwa niende juu, niangalie venye kutakuwa kumekaa. Hivyo unaona kumepandwa maua, sio mimi nisema kupandwe, ni Mungu mwenyewe alisema kupandwe hivyo. Na kila maua unaona hapa iko na maana yake. Ile maua unaona ile iko na red pale, hiyo ndio Yesu aliwekwa kwa kichwa.
Okay.
Na ndio unaona ikimea inamea kama ina coil. Sababu hiyo ndivyo Yesu aliwekwa hapa.
Hiyo ndo aliyekwa taji.
Ndio alimtoa hapa hapa kwa kichwa. Taji ya kichwa. Asanteni sana.
Karibu, karibu sana.
Nimesikia kama nimeongea sana.
Tumeongea mengi na unajua tunaweza kuongea tusimalize. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwanza kwa kutueleza.
Asante sana.
Naona umejua Kilatini, bado ujue Kiarabu, sasa ujue Kiaramai, lugha ya Yesu.
Nitajua.
Uje uwe Muislamu inshallah utakuwa Hanani. Mpenzi mtazamaji, kila tukisema tunamaliza, lakini kunatokea neno na hatuwezi kuliacha hivi hivi. Kufikia hapo, inshallah tutakuwa tumemaliza. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر.